Kwa majina naitwa Agata Maganga, nakaa Jiwe Kuu.
Amen.
Nina ushuhuda una kamda kidogo, nilikuwa kila nikisema nishuhudie naona ati mapigo ya moyo yanabadilika, yanadunda yanadunda kama hofu fulani hivi.
Mm. Unatiwa hofu. Mhm.
Kwa hiyo sasa kila nikisema mara kisingizio kwanza mpaka nipate hela nije nifanyeje, nikishuhudia alafu nimshukuru na Mungu.
Mm.
Lakini nikajua tu haya ni mapepo, la sivyo yani shetani ananizuia nisishuhudie, maana ni jambo mi kwangu naona ni kubwa sana.
Mm. Soma pepo wachawi hao.
Wachawi kabisa, ni kweli.
Ehe. Eh.
Sasa nikasema nisiposhuhudia taufiche huu ushuhuda mpaka lini?
Mhm. Mm.
Alafu nitakuja kupata matatizo makubwa labda zaidi ya hapo. Sasa mimi yani nilikuwa na tatizo la kutokwa damu nyingi sana, zinatoka nyingi za kutisha hadi unakata tamaa.
Damu nyingi zinatoka puani.
Hapana, sehemu za
Masikioni.
kama zile siku za wanawake zile
Aha, sawa, endelea.
zinatoka nyingi sana mpaka unakata tamaa.
Mm.
Sasa mwaka juzi nilipima sana vipimo, nikienda kupima nikasema labda kansa, kwa sababu nikajua nina miaka 50 na labda kansa. Wakasema hiyo sio kansa.
Mm.
Nikarudia tena wakasema sio kansa, wakasema homoni zimecheza.
Mm. Zimecheza? Zimecheza, zimelegea.
Zimesema sijui imbalance nini hapo imbalance.
Ah, hormone balance. Sawa, eh.
Sasa nikasema habari za homoni hii sasa ndo kazi.
Mm.
Mimi nikawa sina amani kwa kweli.
Mm.
Nikikaa mimi nimeolewa, nina mume wangu tangu jana.
Mm. Mm.
Sasa mkisema tendo la ndoa zinaporomoka zaidi. Nikasema sasa hii kuja kuhubiriwa hapa kwamba ndoa ambao hawajafunga ni ndoa za kimizimu, nikasema basi tena.
Mm.
Sasa basi nikakaza tu buti hivyo, lakini nasikia saa nyingine nakuja kanisani najikokota, yani nimesikia kukata tamaa.
Mm. Mm.
Nasema taenda kumuona kuhani.
Mm.
Hakuna, kumbe ni wachawi wanazuia kweli kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa ukifika kwenye mechi ndo mambo uwanja unavurugika.
Kama kawaida hamnaga shida, lakini baada ya hapo,
Aha, baada ya mechi kuisha.
baada ya mechi kuisha utashangaa hata kama kesho.
Aha. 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 Sawa.
Kwa hiyo sasa nikasema nina umri mkubwa.
Mm.
Kwanza zile dawa za hiyo homoni walisema hivi hatutakupa maana zitakusumbua kwa sababu umri wako ni mkubwa.
Mm. Mm.
Basi wananipa tu za kutuliza fulani tu hivi.
Mm.
Sasa yani siku zile mwezi mzima na wiki mbili tatu, mwezi zikitokea mwezi na hata ukikaa ukikasahau miezi miwili hazipo, lakini utashangaa baadaye zinashtukiza mwezi mzima na nusu karibia ya miwili.
Mm. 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 Mm.
Nilichoka sana.
Mm.
Ila nikasema hivi, kwa sababu Yesu alishafanya mambo makubwa katika maisha yangu, nikawa naamini iko siku atafanya.
Mm. Mm.
Nikawa naamini tu kwamba iko siku atafanya Yesu wa madhabahu ya uzima na amani.
Mm. Mm. Unasikiliza usikilizi wewe?
Amen. Amen.
Wewe ni sanamu sio sanamu? Chapa makofi na vigelegele.
Kama kwenye dini nilipokuwa na Yesu, ingawa jambo lilichukua muda mrefu, lakini Yesu alikuwa anafanya, nikasema hapa ni zaidi, kwa sababu aliyofanya ni makubwa, ingawa napuziaka kushuhudia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hili nikasema lina kutoka kwenye mwili wangu kabisa.
Mm.
Yaani mpaka mume wangu alikuwa anasema sasa hii sijui ni nini.
Mm.
Mpaka ilikuwa siri kwa watoto wa kiume, mpaka wakajua kwamba nina shida kubwa, naweza nikapoteza uhai.
I say.
Sasa nikawa nasema Yesu, mimi siwezi kuwa na uchungu katika moyo wangu, nitembee kwa uchungu, ninakuamini imeisha hiyo.
Uh-huh. Mm. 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 Na wewe imeisha haijaisha hiyo? Chapa makofi na vigelegele.
Mimi nikasema nitaendelea kukuamini, utaniponya tu, maana ninakuamini, umeponya wengi, shuhuda, watu wakishuhudia natiwa moyo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nikasema ninakuamini, hakuna jini, pepo wala wachawi wamesema watakayoweza ukija katika madhabahu hii.
Mm. Ya uzima na amani.
Nikasema siku moja madhabahu uzima na amani itaponywa tu, taendelea kuvumilia.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Lakini siku tuliyopokea ule ushirika ule, meza ya Bwana, nilikuwa kwenye maporomoko ya hatari ambaye alikuwa na mwezi na wiki hizi
Mm. Meza ya Bwana. Mm. Mm.
Kama mafuriko.
Yaani mabonge mabonge minamiminika kama maji. Paka yani mwili unaishiwa nguvu. Lakini siku ya ushirika maajabu ilikata ghafla, nilipopokea tu hivi tu ilikata.
We.
Simama, simama. Hebu mshangilie Yesu wewe, mshangilie Yesu. Na kushangaa uliyekaa bado hujajua utukufu wa Yesu ni wa namna gani.
Chapa, chapa, chapa makofi kwa Yesu wewe. Chapa, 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 chapa.
Haleluya! Huyo ni Yesu.
Sema amen.
Amen.
Na hapa hapa Yesu ananiambia na Jumapili utashiriki meza ya Bwana. Ukitaka kufa mapema, dharau vya madhabahuni.
Ndio.
Ukitaka kupona na kuishi, heshimu vya madhabahuni.
Amen. Huyo ni Yesu.
Sema amen kubwa.
Amina.
Endelea.
Tena kuna siku ulifundisha haya masuala ya wadudu nini, ukasema tena wanawake mnapenda, mara mmeona nyoka, mara mmeona mdudu gani. Yaani hayo maporomoko yalianza, niliona nyoka chumbani, nyoka mweusi, live hiyo kwenye ndoto nazionaga, lakini live sasa nikaiona nyoka, navuka hivi, taa imewaka chumbani na sebuleni.
Nyoka kwenye ndoto live kabisa. Ukaziona.
Nikasema mbona mimi nafanya usafi, sitakagi nikanyage kitu hata kidogo. Kitu gani hicho hapo niliangusha? Nikaona nyoka, nimevuka hivi, nikaona imerudi inaingia uvunguni mwa kitanda hivi. Sasa nikarudi hivi, nikamwambia mume wangu kuja kumulika, nyoka hamna.
Oh.
Tulitafuta, tulitafuta nyoka hamna, ndipo maporomoko yakaanza. Na uliposema hapa nilisema kweli kabisa mimi hapa.
Tulipokuwa tunashughulikia wadudu na manyoka na wanyama.
Kwa hiyo sasa jamani, namshukuru Yesu wa madhabahu ya uzima na amani.
Sasa hivi uko safi.
Niko sawa. Ilikata ghafla muda huo huo, mpaka sikuamini, mpaka nikawa nashangaa imekata. Na wakati nikicheka tu hivi inashuka, nikicheka napenda kushangilia vigelegele inashuka, nashangilia vigelegele inashuka. Lakini haya mapedi haya hayatoshi, unachukua daso la kitambaa kikubwa ndo usalimike. Napenda kuruka humu ndani kwenye sifa, nikasema naweka likubwa ni sifu huyu Yesu wangu. Lakini kwa kweli ghafla ilikata. Na mshukuru Yesu wa madhabahu ya uzima na amani. Vigelegele kwa huyo Yesu, makofi yenye ujazo, makofi, makofi, mtukuze Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Yaani hili tunaweza tukasema hili ndo neno la Bwana, nendeni nyumbani.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hilo ndo neno la Bwana Yesu.
Kabisa.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hakuna kitu Yesu anashindwa.
Ndio.
Yesu anatenda.
Ndio.
Yesu anaweza.